Bwana, ndani ya chuo cha uhasibu Arusha bado jambo ni moja tu, jambo ni Freshers Party, lakini wiki hii ya Freshers Party inachagizwa na Freshers Cup, na leo kulikuwa na mchezo mwingine ambao ulikuwa unaendelea ndani ya IAA Stadium, mchezo kati ya Deep 2 dhidi ya Deep 1, na mchezo umemalizika kwa Deep 2 kuibuka na ushindi na kutinga moja kwa moja kwenye hatua ya nusu finali, lakini hiyo haiwazuii Deep 1 kuingia nusu finali. Na hapa niko na team captain. Team captain, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, pole na hongera kwa mchezo.
Shukrani.
Mmepoteza lakini mmeingia hatua ya nusu finali. Hongera sana.
Shukrani, nashukuru sana.
Nini hasa kimechangia nyinyi kupoteza mchezo huu wa leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia tumecheza mechi yetu salama, hamna majeruhi. Kilichochangia kwa sisi kupoteza mechi yetu ya leo ni mechi ya jana, maana jana watu wametumia nguvu sana kucheza mechi yetu, tumeshinda ile mechi. Kwa hiyo leo hatujapata muda wa kufanya recovering ya kutosha, tumekuja hivyo hivyo, alafu wenzetu wamepata muda mwingi wa kupumzika, wamekuja na nguvu, ndio maana wameweza kutufunga mechi ya leo.
Wakati mnaingia kwenye mchezo huu wa leo, kocha aliwaambia nini hasa?
Kocha akatuambia sisi tupambane ili tupate draw au tushinde, maana draw ilikuwa inaenda tulikuwa tunaongoza kundi, pia tungeshinda tungeongoza kundi. Japokuwa ilikuwa bahati kwetu, Mungu kapanga, sisi hatuwezi kupangua.
Na nipo na team captain wa Deep 2. Hongera na kwa mchezo huu wa leo kuibuka na ushindi, lakini pole pia kwa majukumu mazito.
Asante, pia ni moja ya mchezo, tunamshukuru Mungu tumeweza salama na tumeweza salama.
Nini hasa kimechangia nyinyi kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu wa leo?
Ni maandalizi, maana tumejiandaa toka muda na tumepanga msimu lazima tuchukue. Maandalizi yalikuwa mazuri, tumesikiza maelekezo ya mwalimu wetu, tumefanyia kazi na ndio tumepata ushindi.
Pointi 4 mkielekea kwenye hatua ya nusu finali. Nini hasa mmejipanga kwenye hatua ya nusu finali?
Nusu fainali tumejipanga, mwendo ambao tumeanza nao toka tulivyoanza mpaka tulipomaliza ni mwendo ule ule. Anayekuja kwetu ni kama fainali.
Anayekuja kwenu ni kama finali. Je, mnaweza kupigana naye?
Ndio sisi yote ambaye tunamtaka anakuja, sisi tunacheza naye.
Wakati mnaingia kwenye mchezo huu wa leo, mwalimu aliwaambia nini? Kwa sababu Deep 2 ni kama vile hawashikiki.
Mwalimu kitu cha kwanza ambacho alituambia kwamba leo si siku ya kujaribu, leo ni siku ya kucheza kweli, anayepata nafasi aoneshe, tupambanie, tupeane motisha ili tushinde. Ni moja hapo ya mbinu ambayo tumetumia kuaminiana wote mpaka tumeshinda.
Hongera sana.
Asante pia.
Na bado niko na kocha wa Deep 1, kocha hongera.
Asante, asante sana.
Jana mliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini leo hii matokeo yamekuwa magumu mbele ya Deep 2. Nini hasa kilikuzuia kupata ushindi kwenye mchezo huu wa leo?
Awali yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama mechi hii ya leo. Lakini wapinzani wetu walikuwa ni wazuri, Diploma 2 ni timu nzuri, kwa hiyo walikuja wamejipanga vizuri, alafu wametumia advantage ambayo sisi jana tulikuwa tumecheza mechi ambayo ni ngumu pia. Kwa hiyo wametumia advantage ya kwetu sisi kuchoka, wakaweza kupata ushindi katika siku ya leo.
Licha ya kufungwa leo, lakini haiwazuii nyie kuingia hatua ya nusu finali. Kwenye hatua ya nusu finali mmejipanga vipi hasa?
Ya, tunajua kesho tunaenda kukutana na nusu finali ngumu, tunaenda kucheza dhidi ya mabingwa watetezi Batch 3. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, lakini sisi kama Diploma 1 tunaenda kujipanga kwa ajili ya nusu finali ya kesho ili iweze kuwa nzuri kwa upande wetu.
Asante sana kocha.
Nashukuru sana.
Bado niko na kocha wa Deep 2, kocha msaidizi.
Ndio.
Kocha, hongera na pole kwa mchezo.
Asante na nashukuru sana. Mchezo ulikuwa mzuri kikweli, wapinzani wetu nao walikuwa wamejiandaa na sisi pia tulikuwa tumejiandaa. Tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika, tumeondoka kwa goli moja la ushindi.
Nini hasa uliwaambia wachezaji wako ili kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu wa leo?
Kitu kikubwa sisi, yani mpira wetu sisi na uchawi wetu sisi ni mazoezi. Na sisi siku zote tulikuwa tukifanya mazoezi sana, kwa sababu huu uwanja umetuaibisha, lakini pia huu uwanja leo watu tumefurahi, tumeenjoy mpaka sauti pia zimekauka, kwa sababu huu uwanja watu wanaujua, mtu anatoka uwanjani hapa anafika hapa anavua jezi anaweka kwenye begi, asijulikane kwamba akuwepo kwenye mechi. Kwa sababu gani? Matokeo yalitoka mabaya kipindi cha nyuma, lakini tumeona kwa nini inakuwa hivi. Tumejiprove sisi wenyewe kama wenyewe wachezaji, tumekutana na tumeongea mambo mengi, na ndio maana tunamshukuru Mungu leo tumeimprove.
Nini hasa uliwaambia wachezaji wako kwenye mchezo huu wa leo?
Cha kuambia pia ni kufocus, kwa sababu kama mazoezi tumefanya, kile ulichokifanyia mazoezi ndio unakuja kukionyesha hapa, hakuna kipya.
Sasa kuelekea hatua ya nusu finali, mmejipanga vipi ili kuona kama mnaweza kuingia hatua ya finali?
Tunamshukuru Mungu tumejipanga vizuri na tuko vizuri. Kwa hata tukikutana finali, sisi tunawataka watu waje finali, na sisi pia tunautaka mpira na tunataka kucheza na tunataka ushindi.
Asante sana kocha.
Asante na nashukuru.
Hao walikuwa ni wachezaji, makapteni lakini na makocha wa timu zote mbili. Jina langu naitwa Abdul Yusuf Abdul na hii ni IAA Media.